Hivi kwani mume ni nani? Mume ni nani? Nani mume? Ewe mke uliye hiari kuolewa kwenye ndoa ya Kiislamu, huyo aliyekuoa nani mume? Mume ni nani? You have to question this yourself now and then, here and there. Muwe mnadumu kujiuliza hili, mume ni nani? Nani mume? Kutokufahamiana kwa wanandoa, moja ya sababu inayozalisha migogoro katika nini? Katika ndoa. Wanaume hatuwafahamu wanawake, na ninyi wanawake kiujumla hatufahamiani. Kwa kuwa mada ni pana na kwa kuwa ninaongea na kina mama wenye dini yenu nyie, wahanga nyie, mlokuwa tayari nyie kuitika mikutano mitukufu hii, basi kwanza tunamtambulisha mume ni nani, ili mwanamke wa Kiislamu usije ukafeli duniani mpaka akhera. Allah atuongoze. Naam, tunaendelea. Mtume swalla sallam aliyetumwa kuja kutufunza ustaarabu anatuletea utambulisho rasmi. Enyi wanawake, mwalimu nawakaribisheni darasani. Karibuni darasani, popote ulipo, karibu darasani. Tulia, meza madini haya, alafu iangalie nafsi yako. Unamtambua mume wewe? In the household management, are you conscious? Are you aware with the respect of your husband, the dignity of your husband? Hivi unafahamu hadhi, heshima, daraja la mume? Bwana Mtume Muhammad anasema awwalu ma tusalu almar'a yawm alqiyama an salatiha wa an ba'liha. Cha kwanza mwanamke kuulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa swali la kwanza, mjiandae wanawake wote wa Kiislamu. Swali la kwanza katika uwanja wa mahakama, siku ambayo alaisa Allahu biahkami, hakuna hakimu zaidi ya Allah. Swali la kwanza kwako mwanamke wa Kiislamu, jiandae kwenda kujieleza ulivyoheshimu swala ngapi? Tano. Swali la kwanza siku ya Kiyama, yaani andaa majibu, unaheshimu swala tano? Ewe mwanamke unachezea swala kwa sababu ya masizon, kiguu na njia, miguu kama unawashwa, utulii nyumbani, wewe jizime data tu. Lakini swali la kwanza siku ya Kiyama utaulizwa ulivyosimamisha swala ngapi? Tano. Likiisha hilo, swali la pili, jiandae kuulizwa ulivyoweza kumheshimu na kumtii nani? Mume wako, sio baba yako wala mama yako. Ukishaolewa bosi wako ni nani? Pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Mshaandaa majibu? Sasa ufuatao tunaanza kumimina utambulisho. Nani mume? Heshima ya mume. Zipo hadithi kadhaa zinatuelekeza ili kama mwanamke ndoa yako ina migogoro, ewe mke uliolewa, kwa nini sintofahamu zinaendelea kila siku kwenye mahusiano na mmeo? Hebu kwanza jikague. Mume aliyekuoa ndiyo msimamizi wa mkataba, yaani mume ndiyo kiongozi wa familia. Kwa hivyo kiongozi anatakiwa apewe ushirikiano wa kutosha, ila huwezi kumpa ushirikiano mume ikiwa bado hujafanya nini? Hujamjua. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, wanaume wanaambiwa jipangeni kuokoa nafsi zenu, imarisheni dini yenu, imarisheni nguvu ya imani. Wakati huo huo jipangeni kuwaokoa wake zenu. Mbele yenu kuna adhabu kali ya moto Mwenyezi Mungu, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Unasimamiwa na malaika. Kama mlizoea duniani kuhongahonga ili mkwepe baadhi ya mambo, huko hakuna kuhonga. Malaika ni wakali, wana nguvu, si wenye kumwasi Allah, wanatenda kila lile wanaloamrishwa. Ewe mwanandoa, Allah anatangaza rasmi Wanaume tumebebeshwa jukumu la uokoaji. Zoezi la uokoaji, tuanze kwanza kujiokoa sisi, ili mme apate nguvu ya kumuokoa mke. Kwanza aanze kujiokoa yeye, awe vizuri kidini, ndio atapata nguvu ya kumuokoa nani? Mke. Sasa kumbe katika maisha ya ndoa tunatakiwa tuokoane. Leo kuna tatizo, waokolewa hawako tayari, yaani wako tayari kung'ang'ania moto duniani, kiama wakateketee. Waokolewa wanang'ang'ania masizoni, waokolewa bado wanang'ang'ania kwenda uchi, waokolewa wanapenda mitaarabu, waokolewa wanapenda kuzurura, waokolewa wana mambo mengi mabovu mabovu. Itakuwaje hatima yao hawa siku ya Kiyama? Kina mama watukufu wa Kiislamu, mwanamke mmoja alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, ewe Mtume wa Allah, amenijia mtoto wa baba yangu mdogo kuniposa, ataka nioa. Kabla sijakubali posa yake, nimekuja kwanza kwako kukuuliza, ipi haki ya mume, lipi daraja la mume? Na iangalia ndoa kama ibada, sitaki kuiendea ibada hii aliyakuwa sina nini jamani, sina elimu nayo. Nataka kwanza unijuze ili nione kama naweza niende, kama bado kwanza niisome. Mtume anamwambia, hakika ya huyo mume miongoni mwa haki zake, hadhi yake, daraja lake, la usala, lau ikitokea kwenye pua zake ukatiririka mfereji wa damu na nini na usaa, ukaupangusa kwa namna ya kulamba bila kinyaa, bado hujalikuta daraja la mume. Yaani mume yuko mbali kuliko hicho kinyaa. Mnatujua nyie au mmetuvamia? Yaani bado sana, bado sana. Mnatujua? Akamwambia tena, lau kana yambaghi, lau ningepewa mamlaka nimwamrishe kiumbe amsujudie kiumbe, sio ni zaidi ya kuamrisha wanawake wasujudie nani, lakini sije itabakia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Huyu ni mwanamke ameletewa taarifa ya posa. Kwake kilicho muhimu anakwenda kwa kiongozi kuuliza dini inasemaje kuhusu ndoa, nani mume, ana daraja gani? Hebu tuangalie wanawake wa kisasa, ninyi wanawake wa kileo, ikitokezea inakuja posa nyumbani kwenu, wangapi mnakwenda kuuliza kwa mashehe ama kwa walimu kujua mume ni nani? Wangapi? Au mnachojiuliza, mnachopiga kalkuleta, ana hela, ana kazi, kaajiriwa, kama ni biashara ya kwake ama anafunga breki. Yaani mpaka mkipata majibu ya pesa ndio baba umekubaliwa. Kumbe mshapiga hesabu kwamba shida zenu zote zitachomokea kwa huyo mtu. Wewe mwenyewe maisha yamekubonda ukachomokea kwa binti yako wapi na wapi? Hii mnasemaje? Dhuluma sio dhuluma hii? Enyi wanawake wa Kiislamu, hebu msomeni mwanamke mwenzenu huyo. Analetewa posa, cha kwanza anakwenda kuuliza dini inasemaje. Anaiangalia ndoa ni ibada, hatamani kuiendea ibada hii aliyakuwa hana nini? Hana elimu. Ni wanawake wangapi huwa mnauliza elimu kabla ya kwenda kwenye ndoa? Oneni namna gani mlivyokuwa mbali na dini. Yaani bange na polisi havikai pamoja, chui na paka hawakai pamoja. Ewe mwanamke wa Kiislamu unayepata darasa hili popote ulipo duniani, hebu sema na nafsi yako, wakati unaolewa ulimtambua mume wewe? Ulijua heshima ya mume? Kutokufahamiana kwa wanandoa ndiyo sababu ya migogoro inayoendelea kwenye nini? Kwenye ndoa. Naam, darasa letu, muhadhara wetu ndio anwani yake. Lakini wakati mke huyu wa kwanza anarudi, mwingine anakwenda. Angalia wanawake hawa zama za Bwana Mtume Muhammad wanapishana, huyu anarudi, mwingine anafanya nini? Anaenda, huyu anakwenda. Wajaat imraatu ila nabii sallallahu alayhi faqalat ya Rasulullah ana waqidatu nisai ilaika hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijal fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalika. Faqala sallallahu alayhi wasallam abligh Man laqit min an-nisa'i anna ta'ata zawji wa i'tirafan bihaqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna ma yaf'alun. Mwanamke walikaa kundi la wanawake wanajadili, jamani wenzetu wanaume wana share kubwa kwenye dini, wakienda jihadi wanalipwa, wakiumia wanalipwa, hata wakifa wafi jumla, bal hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wanaendelea kuruzukiwa. Sisi wanawake tuko majumbani kupika na kupakua, tunataka tujue kuhusu akaunti yetu ya akhera, share yetu ya akhera itakuwaje kiama? Ikiwa kupika na kupakua kunatupotezea muda, basi bora na sisi tutoke twende wapi jamani? Vitani, kwenye mapambano, ili tuongeze akaunti tutunishe. Ndio mmoja akasema ngojeni nikaulizie, huyo anakwenda kenda kuuliza. Ambia Mtume, mimi ni mjumbe, nimetumwa mjumbe, si unajua amani alaumiwe eh? Mimi nimetumwa, tumekaa kikao huko tunajadili. Sasa wenzangu wameniambia mimi nimeamua nije niulize tupate ufafanuzi. Hii jihadi wanaume wanalipwa kila kitu, sisi tumekaa kupika na kupakua, tunatafakari kwenye kikao, vipi akaunti yetu ya akhera itakuwa? Tunataka utupe majibu. Ikiwa kubakia nyumbani hakuna issue, bwana sisi tuende wapi jamani? Vitani. Mtume anamwambia ablighi, nifikishie hizi salamu kwa wanawake wote ambao wajaja walokutuma kama mjumbe. Mjumbe, rudisha salamu. Kaambie anna ta'ata zauji, anna imekuja kwa harfu tawqidi, hakika ya kitendo cha mwanamke wa Kiislamu aliyekubali kuolewa ndoa ya nini na akawa tayari kuishi nini Kiislamu. Sikilizeni vizuri, mke yeyote aliyekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu na akaukubali Uislamu kwenye maisha, akampa nafasi mumewe kama ndio bosi wake, ndio mwenye pepo yake, akamtii mumewe, kipindi ambacho wanawake wengi watakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu lakini hawatakuwa tayari kuishi nini Kiislamu. Kipindi hicho wanawake wengi watakubali ndoa ya Kiislamu lakini bado watataka kuchukua mitabia ya mtaani wakailazimisha kwenye maisha ya nini ya ndoa. Basi wale wanawake watakaokubali Uislamu, kaolewa anaamrishwa hijabu anavaa, darasani anaenda, huku staki huyu usiongee naye afanye hivyo, kaelewa huyo. Wanawake wengi hawawezi hivyo. Unaweza kukuta wanawake wana majuba, mitandio, lakini ukiwa search kwenye utii wana bonge la F. Bora tamu na D. Ongea mna F. Anataka kuondoka, ambia njoo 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 njoo. Wa qalilu minkunna ma yaf'al, ni wachache mno miongoni mwenu. Yaani kama kuna jambo litawateketezeni wanawake siku ya Kiyama, mtateketea motoni, ni wanawake kufeli kuwatii nani? Bosi wenu baada ya kuolewa ni nani? Mlango wako wa pepo ni nani? Mlango wako wa moto ni nani? Mnatujua nyie? Hamjatujua nyie, mmetuvamia. Yaani nyie hamjatujua. Amiri, unatujua? Bado safari bado sana. Tena tuanze alifu. Haya, alifu. Tuanze mwanzo. Nafunguka. Okay. Hebu tufanye hiki kikao, wanawake wamekaa kikao wanajadili kuhusu akhera. Naomba niwaulizeni wanawake wa kisasa wa zama za mwendo kasi hizi, ni wanawake wangapi mnakaa vikao vya kujadili masuala ya dini, kutafakari akhera yetu itakuwaje, mpaka mumtume mwenzenu aende kwa kiongozi wa dini aulize, hebu tuambie. Kwa mfano mkae kikao muulizane, jamani, sasa hivi wanawake wengi hatuwatii wanaume, tunatoka toka, tumebakia ni kuwa ni wanawake wa taarifa. Unaenda sehemu unatoa taarifa, nishaenda sehemu fulani tunaona jioni hivi, sisi tunakwama wapi? Hivi vikao mnavyo hivi? Ila vikao vilivyokuwepo vya kupelekana vya kwenye vikoba moja, mbili, vya kuoneshana waganga wa nini wa kishirikina, wataalamu. Na kwambia ufundi kweli kweli huyo. Huyo akikula nini mume wako utamfunga mbele kamba, nyuma kiboko unapeleka tu. Si ndivyo mlivyo au mnasemaje? Tunawajua sana. Kumbe leo vikao hivi vya kujadili akhera havipo. Vikao vilivyokuwepo vya vikoba na vya kishirikina, vya usengenyi, vya kikoadi ndio vikao vilivyokuwepo. Viko wapi vikao vitukufu kama hivi walivyofanya wanawake wenzenu zama za Bwana Mtume Muhammad? Kina mama, nawakaribisheni darasani. Mwalimu, nipo darasani.
Kutokufahamiana kwa wanandoa ni sababu tosha ya kuendeleza migogoro ndani ya nini? Ya ndoa. Naam, tunaendelea. Hadithi zinamiminika. Lakini hadithi namba 3. Qala Rasulullah sallallahu alayhi la yastaghfir lilmar'ati almuti'ati lizawjiha at-tayr fil hawa'i wal-hitanu fil ma'i wal malaikati fis sama'i ma damat fi ridha zawjiha wa ayyuma imra'a asat zawjaha fa 'alayha la'natullah wal malaika wan nas ajma'in wa ayyuma imra'a kalahat fi wajhi zawjiha fahiya fi sakhtillah ila an tudahikahu au tastadhiya wa ayyuma imra'a kharajat min dariha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a. Wallahi, kutokana na thamani, daraja na hadhi ya mume. Mume ni nani? Kwa heshima ya mume kwako wewe mke uliolewa wa Kiislamu, daraja la mume, mwenye pepo yako, mwenye daraja kuliko baba yako, kuliko mama yako. Uislamu unawatangazeni ofa wanawake mtakaoelewa mamlaka hii. Mume ni nani? Nani mume? Kwa kuwa wanawake wengi wanafeli kwenye utii, Allah anatangaza ofa kwa wale wanawake watakaoelewa darasa hili. Allah ajalie tuanze na ninyi mliokuja kwenye muhadhara, muwe watendaji wa kwanza. Tusemeni inshallah. Haya, ofa, ofa, ofa. Allah ataviamrisha viumbe vilivyopo angani, jamii ya ndege na vinginevyo, vilivyopo majini, samaki na vinginevyo, kumtakia istighfari, kumwombea msamaha mwanamke aliyeolewa akawa tayari kuyaishi maisha ya dini. Akiamrishwa hijabu anavaa, darasani anaenda, sitaki season ndani. Season ni takataka, mawakala wa nani? Wa sheitani, sitaki ndani, akaacha. Sitaki utoke bila ruhusa, anatii. Hata mume akisafiri akitaka kutoka anampigia nini? Anaomba ruhusa, mume wangu nataka nitoke. Yaani muda wote anaona kabisa mume wake anamuona. Huyu mke ana hofu ya Allah, anajua si mume anayemuona bali Allah, jeshi la malaika linamrekodi tabia zake. Mke aliyofikia kiwango hiki, basi huyo ofa yake anatakiwa msamaha na viumbe hivyo. Kinyume chake, mke ambaye atakayemwasi mmewe, hijabu hataki kuvaa, darasani mbishi, miziki ndio yeye, ikianzishwa nyimbo kesha malizia, jamani mapenzi yananitatiza, kana kwamba hana vya kumtatiza. Amiri upo? Ya, mnanisoma? Yaani kuna mtu hajielewi, hajui vya kumtatiza. Yaani huyu kazimwa data huyu, anasubiri kufa tu. Kwa hivyo mwanamke ambaye atakayekuwa jeuri nunda kwa mmewe, hijabu hataki, darasani anasumbua, anatoka bila ruhusa, anakuwa na mashoga ambao mume wake afanye nini? Hawataki. Kujenga ni gharama kuliko kubomoa. Mume anatakiwa akupe ulinzi, akukinge dhidi ya makundi ya simu. Hii ndio jukumu la mume. Mnatujua nyie? Si tunatakiwa tuwalinde. Mbona sasa mnatugomea? Hamjatujua. Wallahi natamani ukitoka hapa, hebu kwa darasa hili angalia, je, ushamjua mmeo au umemvamia? Wewe dadangu hapo kati, unamjua mmeo umemvamia? Wewe hapo siname hapo. Alafu mnalalamika, wanaume hawaeleweki, hawaeleweki. Nyinyi mnatuelewa? Nyinyi mnatuelewa nyie? Alafu nakuoa mwanamume unamwona kabisa ustadhi, mtu umekubali kabisa vizuri, lakini ukija kwenye ndoa, yani ukikubali kuvaa hijabu lakini tabia zako yani mbaya, umebakia tu hijabu mwilini lakini moyoni huna dini. Mnasemaje? Mnayaona miaoni? Lisemwalo kama halipo, kama si kwa mwingine. Wewe nunda sana kwa mmeo wewe. Tena kuanzia leo mwisho. Angalia kidole hiki. Sasa wale wako urudie. Tusije tukakuombea dua ya kwenda ukaachwe uje uteseke mtaani. Leo tunakupa onyo. Sawa jamani eh?
Na Allah amekuleta hapa ili utengeneze ndoa yako. Mpo tayari kina mama eh? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hatuwaadhibu watu mpaka tuwape nini? Ujumbe. Ujumbe ndio nini jamani? Ndio huu. Mada hewani, kutokufahamiana kwa wanandoa ni moja ya sababu inayozalisha migogoro kwenye nini? Kwenye ndoa. Iangalie ndoa yako, wapi unakwama? Unamfahamu mume we ama umemvamia? Naam, tunaendelea. Mwanamke yote mwenye kukunja uso mbele ya uso wa mumewe, kanuni ya wanaume wanatakiwa wafurahishwe. Idha nadharta ilaiha sarratika, mume akikuangalia afurahi, ujue kukaa pozi na mtoto wa kike. Yale pozi, unajua mambo ya pozi yale. Yani uyajue mambo na mambo ya kujue, yani tosha kila eneo mtoto wa kike. Mnanielewa nyie? Kwa hivyo mume anatakiwa afurahishwe, kunjua sura ya mume. Hali haiko hivyo. Kuna baadhi ya wanawake wao ni visilani tu, muda wote wanaonja malimao, utafikiri machungwa sokoni hamna. Dada yangu wewe mwenye kisilani wewe, hujui kutabasamu kwa mume. Mnaonekana wengine mkitabasamu mkiona mashoga, mkiona watu baki mnaonekana waungwana, lakini kwa mume usomeki, kisilani chote wewe, sura yani kama unajisaidia haja kubwa bila matunda. Unakwama wapi wewe? Unatia aibu. Niseme nisiseme? Kina mama tuko pamoja eh? Kumbukeni muadhara hewani, kuto kufahamiana kwa wanandoa ndio sababu ya nini jamani? Ya migogoro. Iangalie ndoa yako. Tukimaliza muadhara utapata majibu. Tatizo ni mume au tatizo ni wewe? Allah tufahamishe. Kwa hiyo mwanamke usiwe na tamaduni ya kukunja sura. Cha msingi kunjua. Ukikunja sura unakuwa katika machukizo ya Allah. Mpaka ukunjue uso wa nani jamani? Wa mume. Tutabasamu kina mama, hebu tutabasamu, si ndivyo hivyo eh? Kanuni ya mwanamke afanye nini? Na sisi wanaume wakati tunaoa lazima tunaangalia sura, si ndivyo jamani eh? Kila mume alioa sikaangalia sura, si mmenielewa? Yaani kila mume aliyeoa sikaangalia. Kwa hivyo ulivyo mume wako amekupenda. Hata kama wengine watasema sura yako kama unalia, waambie kwa mume wangu natabasamu. Na si lazima kila mtu apende anachopenda mwingine, yani kila mtu anapenda yule zile hisia zake, au vipi eh? Hivi kama wangekuwa wanaolewa wanawake wazuri sana warembo, haya na wenzangu wenye sura kama mnalia, mngeolewa? Amiri upo? Haya, tunaendelea kina mama, tunaendelea eh? Tucheke kidogo, tutafakari sana. Siku ya kiyama hali ni ngumu mno, lakini tunayo fursa ya kupangana sasa hivi hapa hapa duniani. Allah atufahamishe. Kwa hivyo jambo lingine, hadithi namalizia, mwanamke yoyote mwenye kutoka nyumbani bila ruksa ya nani, kwa kila hatua anayopiga anafanya nini mpaka atakaporejea. Ni wanawake wangapi leo mmejiweka kuwa wanawake wa taarifa, lakini sio wanawake wa ruksa? Mna tabia, ushaenda sehemu unamwambia nishaenda sehemu fulani, tutaonana jioni. Hii ruksa taarifa? Kengewe. Mume hahitaji kupewa taarifa, mume anahitaji kupewa kuombwa nini jamani? Sio ushajiandaa kila kitu ndio unaambia sasa naenda kwenye naenda sehemu. Yani ukikataliwa uanzishe mtifu. Unatengeneza mazingira akukubalie ndio yaisha, asipokukubalia ugomvi. Dada mmoja nimekwenda Kigoma, nimekuta kesi, akitaka kama kwao kuna shughuli ya harusi, anataka aruhusiwe wiki moja kabla, akatibulike wiki moja. Mume anamwambia utaratibu mimi siutaki, nakupa ruhusa leo, kesho unarudi, au nakupa ruhusa asubuhi, mchana. Yule mwanamke ananuna, basi anavyonuna hivyo ndani ya piki, hata tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Umenizuia. Wangapi mna tabia hizi? Hebu hapo hapo kwenye muadhara mlipo, wangapi mume akikukatalia safari yako fulani unanuna ndani, hata network hamna, hata tendo la ndoa, hata hamasa una, kisa umezuiliwa. Hivi dada kama wewe umemjua mume au umemvamia wewe? Hivi nyinyi mnatujua nyie? Mume akikuzuia, sitaki uende sehemu fulani, sitaki ongea na fulani, kubali kwa moyo mkunjufu. Kule kukubali ni ibada. Mume wangu sawa, basi siendi, natulia.
Waambie wenzako, jamani, nendeni, mume wangu mzee hajanipa ruksa. Wewe naye kuna ruhusa? Wenzako tunaenda tu. Waambieni nyie kama mjafundwa mimi nimefundwa. Hebu waambieni jamani, kama mjafundwa mimi nimefundwa. Mmefundwa au mmesukumwa? Kina mama, wallahi Uislamu raha sana. Au mnasemaje kina mama? Ila wanandoa bado hawafanyi nini? Hawajuani. Hadithi nambari 4. Wa an Jabir radhiyallahu qala Rasulullah sallallahu alayhi thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wa la yarfa'u lahum ila samai hasana. Almar'atu sakhitu alayha zawjuha hatta yarda. Watu watatu Mtume anasema swala zao hazikubaliwi na ibada wanazofanya mbele ya Mwenyezi Mungu hazifanyi nini? Hazilipwi. Mmoja wapo katika watatu ni mwanamke aliyekasirikiwa na nani? Yaani mume akikukasirikia kwenye mambo ya kisheria, kwa mfano mambo ya kisheria, kuvaa stara, mume akikwambia nataka hijabu furu, wewe hutaki, unaingia lawamani. Mbili, swala. Mume kaamrishwa kusimamia, kuamrisha kuswali na akusimamie. Ikiwa unagoma, unateketea na masizoni, mashoga, kiguu na njia, mbishi, jeuri, na unajisikia tena unamuonesha kwa sababu we mzuri, liwalo na liwe, na unajua hapa kafika hawezi kufanya kitu, thubutu yake wewe lete nyodo tu. Lakini mume akikukasirikia kwa kutoka bila ruhusa, kwa kuongea na mtu yoyote ambaye, ama kuwa na mema na mtu ambaye mume hamtaki, ama mume akikukasirikia kwa kumnyima tendo la nini, hali ya kuwa una nini dharura, maana yake wewe unamchukiza Mwenyezi Mungu kwa tabia hiyo. Muda huu hata ukienda kuswali swala yako haikubaliwi. Hivi nyinyi mnatujua? Sisi ni password. Sisi ndio namba ya siri. Huwezi kufanya miamala katika mitandao kama huna namba ya nini? Huwezi kufanya ibada Allah akaikubali kama mume wako ana nini jamani? Hana radhi nawe. Hivyo wanawake elimu hii mnayo? Hivi mngekuwa na elimu hii mngekuwa mnakaa na kuwatesa waume? Haya, tunaendelea. Lakini nyingine, Umu Salama mwanamke mwenzenu radhiallahu anha qalat ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalat janna. Mwanamke yote aliyefariki dunia hali ya kuwa mume wake amefanya nini na akatenda matendo mengine mazuri, mwanamke huyo akifa, safari moja kwa moja ya wapi? Ya peponi. Nini maana maneno haya? Mwanamke aliyesomeshwa haya ameenda kwenye ndoa. Sikilizeni mwanamke mwenzenu alivyofaulu na ninyi muige mfano wake, semeni inshallah. Mwanamke mwenzenu ameenda kwenye ndoa, imekuja posa. Ilipokuja posa, kabla ya kupanga program za ndoa, wazazi wake cha kwanza wamempeleka darasa akaisome hiyo ndoa, ndio akaenda akasomeshwa hizi hadithi nilizowasomea hapa. Yeye ndo ameenda amefanya nini huko darasani? Amesomeshwa. Huyu kaandaliwa. Wenzangu wengine mmesukumwa, ila huyu aliandaliwa. Nisikize nyinyi mnasukumwa. Huyu haya ndo maandalizi yake, kaandaliwa hivi, kasomeshwa kule kameza. Sasa alipoenda kwenye ndoa, sikilizeni, ile siku ya kwanza ameingia kwenye ndoa, mume alipokuja kumpa kono, kalipokea kono, kalibusu, kalituliza, namwambia mume wangu, mimi ni mke mgeni kwako, sijui tabia yako, naomba yale mazuri unayoyapenda unaambie nikufanyie, na yale ambayo huyapendi niambie nisikufanyie. Mume wangu, uko ulikotoka umewaona wanawake wengi sampo kwa sampo, lakini hukuwaelewa. Na mimi nilikotoka wanaume wengi wameniona hawajanielewa. Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani? Basi Allah anakuhusia ukae na mimi kwa wema, na ikibidi kuniacha uniache kwa nini? Kwa maneno hayo mume wangu, mwili huu umeshamilikishwa, karibu. Nyinyi mlianza hivyo? Nyinyi mlianza hivyo? Ama funika kombe mwanadamu apite? Yaani bado mna viwango nyie? Mna viwango bado sana.
Mnatujua nye? Tafsiri, huyu mwanamke amemuonesha mume yuko tayari kupewa maelekezo. Unayoyapenda naambie nikufanyie, na usiyoyapenda naambie nisifanye nini? Yaani nipange, mume wangu mimi nishakubali kuwa skrini, wewe ndio remote. Remote wangu ni program skrini, sina ubishi. Mlishaona skrini inagomea remote? Haya, skrini nyinyi mbona mnazigomea remote? Mmefundwa, mmesukumwa? Nyinyi mmesukumwa bado sana. Makongamano yetu haya tunafanya hamasa, mkitoka hapa sasa kila mmoja ahakikishe anaingia darasani aisome upya nini jamani? Ndoa. Sawa sawa kina mama eh? Mwenyezi Mungu, hebu yabadilishe yaliokuwa kwenye nafsi za hawa waliokuwepo ili waweze kurudi katika toa yako ya Rabbi. Ihdina siratal, tunakuomba Allah tuongoze katika njia iliyofanya nini? Iliyonyooka. Kina mama, baada ya kusema maneno hayo, huyu mwanamke sasa, cha kwanza mume akimwamrisha jambo lolote, kauli yake samina, kwa sababu ameshafahamishwa kwenye hadithi bosi wake ni nani. Mke huyu kwa kuisoma dini, huyu mke mume akimwambia mchana, mke wangu hijabu ndogo, anapiga goti, anasema namshukuru Allah alionipa mume mwema kama wewe. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali, lakini wake zao hawaswali. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali misikitini, lakini wake zao wanaenda uchi. Wanaume kusema hawasemi. Ya Rabbi, mimi nina kheri, nina bahati, umenipa mume mwema, anasimamia dini yangu, alhamdulillah. Mume wangu, sio jambo moja tu uliona hijabu kupungua, kwa kuwa pepo yangu iko chini ya unyayo wako, hata kama kuna lingine mume wangu niambie. Yani ana kanyo moja, anaomba la ngapi? Hanyi mshafikia hapo? Yani bado sana, mnatujua nyie? Nyinyi mmetuvamia. Huyu mwenzenu alimjua mume ni nani, kafundwa, kaandaliwa. Kinachowatesa wanawake wa sasa hivi, mnakwenda kwenye ndoa, mnaolewa hali ya kuwa elimu ya dini. Basi ilikuwa bora mnapoolewa mkubali kusomeshwa dini, bado mnataka kung'ang'aniza yale matabia ya mtaani ndio mje muishi nayo kwenye nini? Mnafeli, yani mnakwama. Hivi nyinyi mnatuelewa nyie? Nyinyi mmetuvamia. Amiri unatuelewa? Basi mwanamke huyu alijiwekea utaratibu, usiku halali bila kumwomba mume wake nini? Msamaha. Simesikia hadithi imesema pale mwanamke yote aliyokasirikiwa na mumewe akilala aliyakuwa mume hana radhi naye akifa motoni, mume akikuridhia ukifa peponi, si ndivyo hivyo? Mke huyu aliyaisha ya maisha kivitendo, alijiwekea utaratibu kila siku jioni, akisahau siku ndani ya siku 3, akisahau ndani ya wiki hiyo, anatafuta siku jioni kabla ya kulala, anamuuliza mmewe, mme wangu, hivi kutoa leo nimekuudhi nini? Mnaguna eh? Mme wangu, kutoa leo nimekuudhi nini? Kwa sababu mimi pepo yangu iko chini ya unyayo wa nani? Na mimi usiku nikifariki dunia ikiwa umenikasirikia, Allah hana radhi na mimi. Kwa hiyo naomba nikuulize mume wangu, nimekukosea nini? Huyu mke anaamu aambiwe makosa yake ili aombe nini? Huyu ndio alivyokuwa anaishi. Haya, wangapi mnafanya hayo? Wanawake wangapi woga mnauliza makosa yenu kwa waume muambiwe ili muombe radhi? Hamjafikia kiwango hicho eh? Basi mwenzenu huyu ndio maisha alikuwa anaishi. Sasa siku moja akamuudhi mume, kumwomba msamaha, mume kakataa. Mume kalala. Yule kasema hapa hapalaliki kwa sababu amejua mume ni nani. Nani mume kina mama? Nani mume? Mnatujua nyie? Hamtujui. Lau mngetujua, wallahi kwenye majumba kusingekuwa na ujeuri. Basi yule mwanamke akachukua beseni la maji kina mama, akakaa kwenye kitanda, miguu kaloweka kwenye beseni la maji, huku anambembeleza mume amsamehe. Kule kumbembeleza amsamehe, saa 7 za usiku zimeingia, mume kalala. Mmekushtuka tamaki, anamuona mke miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini jamani? Anamuuliza kulikoni? Anambia naam, siwezi kulala. Mimi wewe kabla ya kunioa nilikwenda darasa, nimeandaliwa, nimesomeshwa, nimefahamishwa daraja na heshima ya nani? Ya mume. Kwa hiyo nitalalaje mimi Sakina? Nikilala wewe ukifariki mimi manake motoni, siwezi. Utulivu mimi siwezi. Kama umeniamulia basi nitakesha. Mume kamwangalia akasema da, kweli kuna wanawake wamefundwa. Kuna wanawake wamefundwa.
Lakini kuna wanawake kwenye ndoa wamesukumwa. Mmefundwa, mmesukumwa. Dada wewe umefundwa, umesukumwa, wewe kizaizai wewe. Basi kilichotokea kina mama huyu sasa, kilichotokea akamwambia nimekusamehe, anamwambia duniani na akhera ndiyo. Akafurahi. Anamuuliza kwani wewe nini? Anamwambia naam. Yaani kitendo cha wewe kunisamehe mimi nahisi nilibeba mzigo mzito, nimefanya nini? Hebu angalia jamani, mwanamke kafundwa hajafundwa huyo? Wakalala. Ilikuwa utamaduni anatangulia kuamka mke, anamwamsha mume kwa adhana ya ngapi? Siku hiyo katangulia kuamka mume, anamwamsha mke, mke wangu, mke wangu apate jibu. Mke wangu, mke wangu apate jibu. Anagusa miguu ya baridi, anakuja kushika hapa moyo, kumbe yule mwanamke ameshafariki dunia. Mwanamume alilia sana, kina mama alilia sana mwanamume. Kwa nini analia? Anajiuliza, zama za sasa wanawake sampulio wapo? Wanawake waliofundwa waloweke miguu kwenye beseni wakeshe mpaka saa 7 za usiku wapo? Waliokuwepo sasa hivi ukimkuta muungwana kidogo namsikia nisamehe. Akijitahidi, kwani ufanyaje makosa? Wewe malaika, mbona unayo yako mengi tunayajua tu. Hata unisumbui mie. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Nyinyi mnatujua? Yaani nyinyi mmetuvamia. Sasa baada ya kusema hayo, kina mama, hadithi maarufu si mnaijua, nisome. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhati wa ata'ati qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shit. Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi kina mama? Sikizeni vizuri, tutamaliza muadhara, tunakaribia. Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi? Mambo mangapi mwanamke? Kwako haya ni funguo tosha za kufungua mlango wote wa pepo utakao. Mambo manne kwa mwanamke ni funguo za kufungua mlango wa pepo utakao. Zisikilizeni funguo. Wanawake wengi mmedondosha funguo. Mwalimu Dimoso, nawaleteni funguo. Dada umedondosha funguo hizi hapa. Kina dada mmedondosha funguo zenu, mimi nawaletea funguo ya kwanza. Mwalimu amezipanga funguo nne. Ya kwanza swala tano, ya pili utii kwa nani? Mwezi wa Ramadhani, kufunga, ya tatu stara, ya nne utii. Hebu yani funguo ya kumtii mume imewekwa ni funguo ya mwisho nambari 4. Kwa maana mwanamke huwezi kufikia kuimiliki funguo ya 4 ikiwa huna funguo tatu za juu. Tulieni kidogo darasani. Mwanamke ili ufikie kiwango cha kumtii mume ni kwanza lazima umiliki funguo ngapi? Tatu za juu. Ukizimiliki hizi ndio una uwezekano wa kufikia daraja la kumtii mume. Wanawake wote mnaoshindwa kuwatii waume, jiangalieni vizuri. Hamko vizuri kwenye swala, hamko vizuri kwenye saumu, na hamko vizuri kwenye stara. Ukiwa haupo vizuri maeneo matatu, huwezi kufikia kumtii mume. Kwa nini Mtume amepanga hizi funguo kwa utaratibu? Kwa nini swala hiyo funguo ya kwanza darasani? Twende. Haya. Katika sheria ya dini Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna, sifa za waumini wanamwamini Allah aliyekuwa wamuoni. Na imani hiyo inaonekana wakisimamisha swala ngapi? Na ukifika wakati wa ndoa, wanaume tumeamriwa tuwaoe wanawake wenye nini? Wenye dini. Mtu mwenye dini anaswali swala ngapi? Kwa hivyo hivi, ili mwanamke ustahili kuwa na sifa lazima uswali swala ngapi? Ni wanawake wangapi amswali swala tano? Wanawake wangapi mnaendekeza masizoni kwenye majumba swala zinawapita? Wanawake wangapi viguu na njia kuzula zula swala zinawapita? Wengine mnasingizia ukimaliza siku ushatoharika, unasingizia bado bado, unaminya tu bado bado. Tunawajua sana. Funguo ya kwanza, kwa nini swala? Kwenye swala tunatengeneza tabia. Ndani ya swala tunajifunza muundombinu wa uaminifu. Unavyokuwa mwaminifu kwenye udhu na kwenye nguzo na sharti, uaminifu ndio utakubeba mwanamke. Ukiwa mwaminifu hata kwenye ndoa utanoga. Kinachowaponza wanawake wengi kwenye ndoa sio. Bwana mmoja Mtwara akaniambiaje, Sheikh Dimoso, mimi mke wangu yuko vizuri. Nikamuuliza Yukoje? Kasema naam. Juzi nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nikaenda sokoni nikastuka, hela sina. Nikampigia simu mke wangu, nimesahau hela. Akaniambia ndio, mimi Muislamu nimeziona shilingi ngapi? 30. Mume anamwambia mbona 50? Umehesabu vibaya. Ningekuwa mwizi mimi ningechukua zote. Hebu sijui mnaelewa vizuri. Yaani huyu ndio kidogo mume anafurahi na mke bomba, kampiga ngapi? Haya, nyie wenzangu hapa mnapofua nguo za waume, mnachapua au mnalamba zote? Hebu semeni, muogopeni Allah. Ni wanawake wangapi vibaka wa kimtindo fulani majumbani? Mkifua nguo mnapeleka, mnarudisha hela ama mnachukua? Hebu kila mmoja aisemee nafsi yake. Mmoja kwenye kongamano kaniambia, Mwalimu Dimoso, yani mimi nifungue ya mume nikutane nimrudishie labda michi hizi. Jamaa, mmenielewa kina mama? Mnatujua nyie? Mngetuibia? Leo baadhi yenu ukiwekwa kama mume ana mradi dukani wapi, unaambiwa leta tukuwekea akiba. Wanaume wenyewe Kiislamu hawaaminiki hao, ataongeza mke. Kwa hiyo baadhi ya wanawake mnawaibia wanaume. Mwingine juzi mtaani anaibela kwa mume wake, anampa shoga yake mtaani amwekee. Shoga zilipotimia kachezea kikoba, amemdhulumu. Sasa wanasumbuana kulisema lile limekaa vibaya, umeiba na umeibiwa kenge we. Adui mkubwa mwana Isaya we. Niseme siseme? Mmesalimika na tabia hii? Je, nyinyi ni waaminifu? Kama kuna hela kwenye nguo ya mume, kuna mahitaji ya msingi, chumvi hamna, nini, vitu vya msingi, unaruhusiwa kuchukua kidogo ununue mahitaji ya msingi. Iliyobaki fanya nini jamani? Haya, mnafanya hivyo kwa stara yenu hii mlovaa. Hebu hii stara iko mwilini na kwenye moyo ama iko mwilini tu huku ndani hamna kitu? Balil insanu ala nafsihi. Kila mmoja message inamwendea, chukua tahadhari. Kuanzia sasa toka kivingine, badilika. Mtakuwa tayari kina mama eh? Haya, funguo ya pili kufunga Ramadhani ni ule ule uaminifu. Yaani unamtii Mwenyezi Mungu aliyekuwa ufanye nini? Utii huu kusaidia. Ukishaweza kumtii usiyemuona ndio utaweza kumtii unaye. Mnashindwa kuwatii wanaume mnaowaona kwa sababu hamna utii kwa yule msiyefanyaje? Msiyemuona. Kwa kuwa utii kwa mume unaagizwa na yule msiye, mkimwamini msiyemuona ndio mtaona thamani ya waume zenu. Funguo ya tatu, stara. Ili mke ufikie kiwango cha kumtii mume, stara. Mke ukishaolewa, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin. Mwanamke ukishaolewa hutakiwi kuonesha mapambo yako isipokuwa shepu yako, mapambo yako ni kwa ajili ya nani? Kipini chako. Sikilizeni vizuri nyie wanawake, kina mama. Kipini chako inatakiwa aone ni nani? Mishedo yako kama damu ya kuku mdomoni inatakiwa aone ni nani? Lamani ya mwili wako inatakiwa aone ni nani? Mnamzungumzaje mwanamke aliyeolewa anatembea barabarani na kipini na mishedo na kuvaa nguo za kubana? Huyu kafundwa kasukumwa. Unamwanikia nani hivyo hicho kipini chako mshamba we, hicho kipini chako. Hiyo mishedo yako unamwanikia nani? Wa ayuma mraa sta'talat, mwanamke yoyote mwenye kujipaka manukato, fawarat ala qaumi, akatoka kwenda kwa watu ili akinukishe wamsifie perfume yako ya bei umenunua wapi? Vile unavyochekelea, maanake kila atakayenusa harufu sheria na kuhesabu umezini nayo. Hivi elimu ishawafika? Elimu ishawafika? Wangapi mnapaka manukato mkitoka nje ya nyumba zenu? Miperfume pia. Yaani wakati watu wanajamba ushuzi unajamba wakati watu wanajamba udi unajamba ushuzi. Maana ni ushuzi udi wako tu, hatuhitaji sisi upuzi tupu. Lakini mwenyewe unajiona mwenyewe ndio una hela. Watu watajuaje? Acha ushamba wewe. Nimwambie nisimwambie? Funguo ya tatu, mwanamke hawezi kufika daraja la kuvaa hijabu kama hajavaa nini? Imani. Ushahidi Qur'an, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khairu. Enyi wanadamu, tumekushusheni vazi la mapambo la kujistiri, lakini lipo vazi la nini? La ucha Mungu. Hilo ndio bora zaidi. Kumbe mke kufikia kuvaa hijabu mpaka avae nini kwanza? Ucha Mungu. Ukijiona wewe unaweza kutembea uchi, yani wewe ucha Mungu huna, ndio maana huna hisia.
Unakaa uchi, watu wakikushangaa na unawashangaa, cha ajabu nini? Kwani hata mkiona mnachukua? Sio maneno yao hayo. Nyinyi hamfanyi hivyo, nyinyi mmehifadhika. Hivi utavaa hijabu kwa sababu unamuogopa mume, akiwa hayupo unakaa uchi? Ni wanawake wangapi mnaigiza mnavaa hijabu kwa kuwa mume yupo mkali, akiwa hayupo? Na wengine mnaonekana mnavaa nikabu na nini kwa sababu waliowaoa wanalazimisha mvae nikabu. Wengine mkishapewa talaka mwezi mmoja tu, majuba na nikabu yote mnatupa, tunawajua. Kweli uongo? Mnayaona haya? Msikwame. Sasa mkipoteza utambulisho, baada ya funguo tatu hizo kuimara, ndio funguo yani ya kumtii nani? Kwa hiyo ili ufikie daraja la kumtii mume uwe vizuri kwenye swala tano. Mwende mkafanye marekebisho ya swala tano, mkatengeneze moyo kwenye swaumu, mkatengeneze imani kwenye kuvaa nini? Hijabu. Alafu ndio funguo ya nne, ndio mtafikia daraja la kuwatii waume. Wanawake watakaopoteza utambulisho huu sasa salama. Aya ya kwanza inasema hivi, wanaambiwa wanaume, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fakhadharuhum. Enyi mlioamini, wanaambiwa wanaume, hakika baadhi ya wake zenu watakaokosa kuutambua utambulisho huu, baadhi yao hawa wanawake na watoto hao ni maadui. Na kwenye hadithi Mtume anawaga maswahaba anawaambia, wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhu annahu qala ma taraktu ba'di fitnatan yadharu ala rijal minan nisa. Muhammad naondoka duniani, sijawaachieni wanaume bomu litakalowateketeza siku ya kiyama kuliko nani? Wanawake. Kwa wanawake watakaokosa kujua utambulisho huu, wakakosa kuwapa ushirikiano wanaume, mkapoteza wema, virutubisho, ninyi Uislamu unaotangaza ni maadui, tena ni fitna. Maeneo manne. La kwanza, hamtaona tabu kupindua serikali. Nyumba nyingi leo badala ya wanaume kuwa watawala zinatawaliwa na nani? Mpo wanawake, nyumba mnataka ziende mnavyotaka, season lipigwe, mziki upigwe, uende uchi unavyotaka, na mme akisimama vizuri kukusimamia dini, mnahisi kama vile mmeolewa na utasikia nimeolewa na swali suna. Amri kwenda mbele, bora hata ningeolewa na swali faradhi. Mnayasema myasemi hayo, mnakwama. Kwa hiyo mpo tayari hata kutumia ushirikina kumlisha mwanamume dawa ili uendelee kwenda uchi, uendelee kwenda kuwa tayari kuswala, uendelee kama kwenda kuziniwa. Unaamua kuziua akili za mme. Wanaume wengi akili tunazoongozea nyumba sio zetu, mmetulisha madawa. Inauma yumi. Mbona nyinyi mmebeba roho za ukatili namna hiyo? Kwani nyinyi mpoje? Uadui wenu namba 3, namba 4 sasa tunamalizia ni kwenye ukewenza. Allah ameruhusu ukewenza, lakini ninyi ndio mnafanya fujo, alafu mnawalaumu wanaume. Ukewenza moto wa dunia. Wanaoongoza kwenda kwa waganga wakishirikina kwenye ndoa ni nani? Wanaowachawia wenzao kwenye mapenzi, wasiojiamini kwenye mapenzi mpaka wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ni nani? Wanaokwenda kupanga foleni kwa waganga mpaka na kuziniwa ni nani? Mnakwama wapi? Niwaambie siwaambie? Ukiona mwanamke anakwenda sana kwa waganga, ujue huyo hajui mambo na mambo hayamjui. Niseme siseme? Mwanamke yote anakwenda kwa waganga, muangalie vizuri kwanza, hata kwenye mapenzi efu, usafi efu, mashauzi efu, ana kazi ya midawa tu, amsahau babake, amsahau mamake.